Kulikoni bibie na tarabu asubuhi asubuhi, unatusumbua bwana. Yaani watu hata sijaamka umeshaanza kuweka matarabu. He? We vipi? Watu tusienjoy au? Watu tunaenjoy kama hivi jamani. Na usiweke tarabu yako kwani umeshindwa? Tena tafadhali naomba uondoke. Leo ni siku ya kufurahi sana kwangu. Unafurahishwa na kipi mwenzangu? Eh? Angali mume wako yupo ndani amelala. Hata hatujui kama anaumwa au vipi. Ndio kwanza nimetoka kumgongea mlango. Hata kunifungulia hawezi kunifungulia. Lakini umekaa hapa unafungulia tarabu kwa nguvu. Kinachokufurahisha kipi? Eh? Yaani naona nichekesha. Ehe, niambie. Vipi, umemwona Fatma na mazungumzo naye? Alafu kuhusu furaha ya mume wako, mimi nanusu eh? Mtu kawa wanawake wanne. Wanawake wanne. Leo hii ana furaha. Yes, alidhani kuwa wanawake wengi ndo atampa furaha. Mbona anashindwa kuipata hiyo furaha sasa? Mimi sijamuona Fatma na wala chumbani kwake hayupo. Kamuulize mumeo Fatma yuko wapi, atakupa majibu. Unajua Zai, unanishangaza sana. Si unaambie kama unajua alipo jamani. Mimi nitajuaje? Eh? Oh, toka lini Fatma akawa shoga yangu? Si ndo shoga yako wewe? Mnapelekana mpaka kwenye magari. Sijui mnafanya nini? Nenda kamtafute shoga yako akupe lift kwenye gari yake mpya. Unaniuliza mimi, mimi nitajuaje wewe? Mtoka bwana. Usiniharibie mudi yangu asubuhi hii. Maana leo nina raha. Yaani leo nitalewa siku nzima. We Fatma, mbona kama unajificha? Kuna nini? Nani? We Mwanamisi, kuna kitu nataka nikuulize. Mume wangu yupo ndani. Wewe umefanya nini? Mbona upo hivyo kwanza? Yupo amelala. Mbona kama unaogopa kuingia? Umefanya nini we Fatma wewe? Eh? Hamna, sijafanya kitu bwana. Vipi? Hajawaambia kitu chochote kile? Eh? Hajaongea kitu chochote kile. Jana amekuja akaongea kwa hasira sana, alafu akaingia chumbani kwake na akasema hataki mtu yoyote yule. Mpaka sasa hivi amelala. Huwezi amini mpaka leo hajaenda kazini. Sisi wenyewe hatujui anasumbuliwa na nini. Kwani mwenyewe unajua au? Mimi mwenyewe hata sijui. Ngoja kwanza ni nani? Niende nikaongee naye. Mwanamke uliolewa unarudi nyumbani kwako asubuhi. Nilijua tu yatakushinda. Kiko wapi Fatma? Kwanza unaenda wapi? Nahitaji kuongea na mume wangu. Hujanioa wewe, na wala usinipangie masharti. Nilikwambia kazi ya uchangudoa na kuolewa wapi na wapi. Haya, sasa hivi saa ngapi unarudi nyumbani wewe? Haya, nenda kaongea na huyo mumeo, na amejua kwamba kulala huko ndani. Haya kuhusu mume wangu, nimekuja, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu, wanakosea.
Umekuja kufanya nini hapa?
Nahitaji msamaha wako mume wangu, naomba unisamehe.
Kwa kosa gani?
Mume wangu, unajua yule kweli ni ndugu yangu, hamna chochote kweli mume wangu, naomba unisamehe.
Naomba utoke Fatma, toka nyumbani kwangu.
Naomba utoke. Toka nyumbani kwangu na uache kila kitu hapa. Acha gari yangu, naomba uondoke. Usitake nikuaibishe.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Mume wangu, upo sawa kweli? Maana tokea jana umeingia humu chumbani hujatoka kabisa.
Nipo sawa, nipo sawa nani Zai.
Mume wangu, kwani Fatma amekufanya nini? Fatma amekuuzi nini mume wangu? Unajua unapopitia matatizo inabidi utuambie si ndo wake zako. Maana nimesikia mnalumbana kule humu chumbani, ndio maana nikaja.
Kuhusu Fatuma nitaongea kwenye kikao. Kwa sasa hivi naomba uniache.
Basi angalau uje basi hata unywe chai baba.
Sawa, nitakuja.
Wewe si mambo uondoke au? Nenda bwana, tutolee giza hapa. Au nafikiri sijasikia? Nimesikia kila kitu. Nilikwambia Fatma, wewe na ndoa hamuendani. Aya, fanya uende, tupishe ndani kwetu, nyoka wa kibisa we. Unajifanya mjanja eh? Nakwambia hili halijaisha Zai, linalokuja ni kubwa zaidi. Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja. Wewe jipange.